Gava inasema kesho hakuna holiday and for that reason watu wanafanya kazi kwa serikali wafike kwa ofisi. Naona CS wa public service anaitwa Geoffrey Ruku anasema kesho atakuwa anapiga malaps kwa ofisi za wafanyikazi wa serikali, akijaribu akose mtu hapo anafutwa kazi. Na sio unajua mahali noma inatokea ni gava sijui mbona inakataa kukubali kabisa maandamano zikihappen hiyo siku inakuwa holiday. Unacheki last week tu maandamano ya day 25 ikiendelea, usikii saa mazee, government spokesperson Mwaura alikuja akasema hawatambui maandamano, haiyuko, kama ni business CBD itakuwa ina go on as normally. Lakini ulicheki kitu ili happen last week ilikuwanga ni ngori. So sijui hii part ya gava kuambia watu waingie kazi siku wanafaa kuandamana kitaeleweka sasa kesho yenyewe. Na kitu pia nashangaa ni mbona gava inaweza kuwa ina insist watu waende kazi na kuna organizations mingi zimeambia watu wasiende kazi. Kama machuo, nimekuwa naona hapa machuo kadhaa. Hebu kwanza uniambie kama nyinyi mtaenda kazi. Naona hata textbook center ya CBD itakuwa imefungwa. Watu wengi wako CBD watakuwa wamefunga, si ndio? So sijui mbona gava inaweza kuwa inataka ku downplay maandamano ya Saba Saba. Naona mpaka hapa X kuna hashtag ina trend no to Saba Saba. Hiyo si mko sure mahali penye imetoka? Ni kwa wale government bloggers, but mahali story yangu iko ni wewe kama mzazi utapeleka mtoto wako shule kesho, ama wewe mwenyewe utaenda kazi, ama itakuwa ni kukaa tu maeria kungoja kuangalia media. So unajua media nayo iliuziwa uoga last week, ikaambiwa isijaribu ku live stream hizo maandamano. Naona ICT CS Kabogo alikuwa anasema ati unajua kitu inafanya tuambie media wasilete maandamano live kwa TV ni kwa sababu watoto wana watch na hawafai kuwatch ile violence yenye ina happen. Na unajua noma pia ni gani sasa kwa history yangu? Kuna madam niliona akisema mtoto wake alishutiwa akagenya wakati media iliambianwa izime, but story yangu yote haiko hapo. Mahali story yangu iko ni hapa penye Ruku anasema ati watu waingie kazi siku ya maandamano. Sasa okay, tuseme hata watu wameingia kazi 5 p.m. imefika masaa ya kutoka, so uingie kazi alafu utembee kutoka tao mpaka Kasarani, tao mpaka Thika, juu magari zitakuwa wapi na watu wanaandamana? Aidhuru.